Karibu, hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo kwenu?
E, hapa naishi na dada zangu hapo ndani. Kwa hiyo nisubiri nikuchukulie hapo kigoda ukae, maana kule hapo wanawake tu.
Ah, sawa.
Haya,
Nikusubiri hapa.
Kalia kigoda, sisi ndo maisha yetu ya Uswahilini.
Sawa, usijali.
Haya, subiri nikawaite basi.
Ili lishashiba tena kutembea haliwezi. Usitupelekeshe bwana.
Shemeji yenu ndo huyo hapo. Naye mwangalia pamoja kwa macho yale, ndo shemeji yako huyo. Wewe naye vipi?
Ile hela nilokujaga nayo ile dola alinipa huyu hapa.
Wewe usikute ulikunywa pombe ile siku ile.
Sheme. Sijanywa pombe lakini huyu mimi namjua na yeye ndo alionipa ile hela. Huyu mimi namjua.
Kama ndio ulikuwa unatakaje?
Kwambiaje? Yani wewe hapa uondoke. Leo utanipa hela yangu. Yani utanipa hela yangu. Kwanza naona kama nakuchelewesha. Yaani wewe nakwambiaje hela yangu utatoa.
Wewe usimge wewe vipi?
Hela yangu utatoa. Nataka hela yangu. Nipe hela yangu. Yaani naomba unipe hiyo hela.
Hela hela upe.
Nakwambia nilikwambia nikikuona lazima nisubiri nini?
Asubiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe subiri kwanza.
Nisubiri nini nakwambia? Nisubiri nini nakwambia?
Wewe vipi?
Unataka nisubiri nini? Nakwambia hela yangu nataka.
Tulia, tulia.
Nini? Ah, unataka nini leo? Utaniambia nini nikuelewe?
Sasa mwanaume mimi ninapompenda.
Kwa hiyo kama unampenda wewe tapeli naomba.
Hiyo la nyamaza, nyamaza, usilete maneno.
Ehe. Ehe. Maneno gani?
Usilete maneno.
Maneno gani? Kama una hela mlipie bwana wako, anipe hela yangu.
Eti kama una hela mlipie. Kwa unataka hela mwanamke?
Nipe hela yangu.
Unataka hela mwanamke? Unataka hela mwanamke?
Eh, nipe hela yangu. Sina mdai bwanako, unamtetea.
Sasa kwa kuwa unataka hela mwanamke, ulipokuwa unapewa ile 2300 ukuangalia kama ile unataka hela za kigeni.
Ah, naomba hela yangu. Naomba hela yangu. Hivi unanipa hela yangu au unipe hela yangu? Wewe.
Ah, sasa subiri.
Ehe.
Usiongee.
Mhm.
Sasa nakupa hii hela.
Mhm.
Unavyoniona hapa.
Mhm.
Yaani kwanza leo tusiongee.
Usirudi tu, nipe hela yangu.
Usijifanye wewe ndo unaendesha madogo, unapenda mimi uniendeshe.
Bwana wewe unamjazia mtu. Unaongea sana tatizo, nipe hela yangu. Nipe hela yangu.
Nilikuwa hesabu. Unajua nimeipataje hela?
Changamka, changamka. Unajua mwenyewe ninachotaka hela yangu.
Wewe
Si unamlipia bwana wako, nipe hela yangu.
ulipokuwa unapokea hela za kigeni ulikuwa hujui kama ile hela ni ndogo au? Wewe vipi wewe unakutetea hasira hapa?
Mama, nipe changu.
Chukua 30,000, nyingine tutamalizana. Sio tena, sio 50,000, usiniletee mdomo wewe.
Una bahati.
Una bahati nini?
Hela? Wewe unajua mimi ndio mtoto wa mjini baba.
Kipenzi nawe kwa nini unakuwa hivi?
Hapana mimi.
Eti hapana. Au kwa kuwa unajua nakupenda au mimi sikuridhishi?
Hamna swali.
Wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa.
Sawa bana, endelea. Hamna shida.
Mr. Nakazaki, nadhani tunaongozana na shemeji kwa ajili ya kuja kuchukua majibu.
Ndiyo, na ndio maana tuko hapa.
Okay, majibu yenu, vipimo vyenu tayari vimeshakuwa tayari. Hongereni sana kwa jinsi vinavyoonyesha vipimo kuwa hakuna tatizo lolote linalowasumbua na kadhalika. Kutokana na vipimo vilivyofanyika vinaonyesha kuwa misuli iko sawa na hata homoni zina uwezo wa kuzalisha na kuivisha mbegu vizuri kabisa. Hivyo sidhani kama kuna tatizo kwenye hili.
Dokta, upo sawa kweli wewe? Huyo ana miezi 9, hana nguvu za kiume ndani, hana mawasiliano yoyote. Umenielewa? Leo unaniambia kwamba ana nguvu za kiume huyo?
Mke wangu, mke wangu.
Sio mke wangu, mke wangu nini?
Dokta.
Dokta au dokta gani wewe? Dokta gani wewe? Dokta feki wewe. Ana miezi 9, hana nguvu za kiume. Leo niambie kwamba ana nguvu za kiume. Au majibu sio sahihi.
Ina maana unataka kubishana na mashine?
Sio mashine wewe, dokta gani huyo? Huyo ana miezi Tisa hana nguvu za kiume. Eh? Msitaki kunichanganya hapa, umeelewa?
Mr. na kadhalika. Vipi?
Usinitibue tena usinichanganye.
Mr. na kadhalika.
Naam.
Mbona shemeji anaondoka?
Wewe cha msingi ushakupa majibu, kaelewa. Unajua. Vipi?
Safi, lakini imekuwa vizuri kwa sababu kwamba tumejaribu kumuonyesha ule uhalisia wa jambo, hata kama kapaniki, lakini kuna namna fulani hivi atakuwa ameelewa.
Kwa kuwa jambo letu tumeshalimaliza na ameshaondoka. Hii ndio ilikuwa la msingi kwa sababu asubuhi ameniwashia muziki, kisukari kimempanda. Sasa nashukuru hata ule muda ambao nimekupigia simu ukaniambia upo. Nilivuta pumzi nikasema afadhali rafiki yangu yupo. Mimi najua ile utanichezesha kwa sababu
Mimi nikwambie kitu kimoja Mr. Nakazaki. Hii kesi lazima iwe ni nzito nyumbani, lakini kuna namna ambazo unatakiwa uweze kuzifanya ili uweze kucontrol jambo, kwa sababu ile ni mke wako.
Sasa Mr. Benny.
Yes.
Unaona kumetoka kaisha pandisha kisukari. Kwa hiyo inatakiwa ni muwai. Hapo vipi kuhusu tembo?
Tembo na promise naye leo kuja. Nadhani baadaye baadaye hivi anaweza akafika.
Ningekuja hajapandisha kisukari. Ningemsubiria. Wewe ni mwai nje, unajua tena?
Safi, hamna shida. Wewe mwai kaongee naye vizuri.
Sawa. Ndio.
Unajua shemeji bwana.
Basi haina shida Mr. Benny. Nadhani tutawasiliana.
Sawa. Nikija na Tembo hapa nikiongea naye nitakupa taarifa za mrejesho hapa.
Basi haina shida.
Kwa sababu kuna ile meeting ya wiki ijayo, si unajua?
Ndio.
Lazima tuifanyie katika utimilifu.
Basi haina shida. Basi poa, wewe mwawe kisukari kisha kupanda.
Karibu bwana. Karibu sana bwana. Si. Hili lishakuwa ni tatizo.
Au mzigo muda wote mwanangu unakatakata tu hapo mwanangu, fanya chapu.
Kwa si unajua mzigo wenyewe leo mwanangu, cheki mazingira yenyewe alivyotokea na vidude kibao, yani mizizi hajatoa huyu jamaa. Na penyewe nimejiongelesha tu kwa mshua kulingana na nini natuletea ule mzigo. Kwa sababu tungesema kwamba hiki kibaya kifanya nini? Mkopozesheni.
Sio maisha ya kweli hayo mwanangu. Wewe muda wote unakatakata.
Sema nini? Ngoja tusongelee sana wenyewe hapa tushazimua, akili zishakaa sawa. Tunafanyaje familia mzigo ya watu?
Fresh.
Tembeza kama.
Unakwama.
Sema nini mwanangu? Usogelee sana kuhusu mzigo kulingana na mzigo mwingine unakuja. Sasa hapa cha kufanya kitu kimoja tu mwanangu. Tufight kulingana na mazingira ule mshua tunafanyaje? Tufight vipi? Tuwapate.
Wewe mwanangu, tengeneza kitu kwanza hapa, tukipata akili hizi mbili baada ya kuvuta hichi kitu hapa.
Ndio shida yako, unajali kitu cha sasa hivi kuliko kinachokuja kiki.
Fanya hivyo mwanangu. Hebu tengeneza mali hiyo hapa.
Da. Unalaumu kweli yani mwanangu, nachukulia poa kweli yani kuchambua chambua kama hivi mwanangu. Da. Oi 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 oi.
Oi mshua.
Oh, bosi.
Mshua.
Mshua kaingia.
Aidi mshua.
Kisiwa gani mwanangu? Naona mmepoa dago.
Kama unavyotuona maskani yenyewe ndio hii, tutapoa wapi tena?
Kama nini familia? Baadaye bana kuna mzigo unakuja. Afu na nyie sasa kuna gap kidogo nyuma hapo mmeliacha. Maisha yako fanyeni kweli basi mimi nitafanyaje? Pate nani mali nyingine.
Sio tuweze kuacha kiporo nyuma aliyakuwa sisi tunaelewa. Hapo penyewe bado lazima tuzibe hiki kiporo hiki au vipi? Na mambo mengine tunakosi hapo yani. Ina maana unakuja kuchukua lako keshi ya nyuma na hii hapa. Hatuna keshi.
Fanyeni kweli sasa mwanangu mazingua. Fanye kazi nyingine afu kuna mzigo unaokuja mwanangu uje uhakika.
Au vipi?
Mzigo mkali.
Ah?
Oa wenyewe wakwenda nadhani wenyewe mta.
Sema hujawahi kufeli mwanangu.
Mimi nafeli wapi mwanangu?
Ah, baridi. Baridi sina kusikilizia.
Sema nini mwanangu ngoja mimi niwaache. Si unajua blaza ndani kwa nikatoka afu nimechepuka chapu.
Ala tu.
Kama hivyo mwanangu.
Baridi.
Haipingwi.
Ah.
Sheria kwata.
Shua wewe, shua.
Jamani wadogo zangu, mimi nimewaita hapa na kikao kidogo na nyinyi
Dada, kikao gani tena jamani?
cha kuhusu hela ya kodi. Mama mwenye nyumba kanipigia simu asubuhi,
Kwani dada na dada ngapi?
tunalipaga miezi 6.
Dada samahani, mimi sina hela. Yaani ninavyokuambia mimi hapa sina hela. Unaelewa? Sina, na hapa maisha yameshanishinda. Yaani sina hata shilingi 10. Hapa nimechoka, natamani tena niende kwa shangazi yangu.
Wewe unajielewa kweli? Wewe ndiko shangazi yako, usiende. Mimi nachotaka hela ya watu.
Nimekwambia mimi sina hela. Umeelewa? Kama hamtaki mimi nishachoka, bora niende kwa shangazi yangu. Nishachoka naye maisha.
Wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga,
Ule vipi sijui.
Yaani kama alivyoondoka humu ndani nisimuone kulala.
yote sababu ya tamaa.
Sasa dada, mbona unakuwa na roho ya hivyo? Huyu ni mgeni, ana siku ngapi?
Hata kama wewe na siku moja, mimi ninachotaka hela ya kodi. Au masuala yanihusu ya siku ngapi?
Basi sawa, sio shida wala sio tabu. Mimi nitamlipia katika nusu yangu mimi nayotoa, na yeye pia nitamchangia. Kwa sababu siwezi nikachangia hela yote, nitachangia nusu.
Kama unamlipia sawa, na hapa siku hizi siku 2.
Mbili. Hela unaona zinaokotwa
Mwanangu, sasa hivi viwanja unaonaje?
Na viwanja kama kawaida, unaona kuna tofauti.
Mimi jana nimeenda kiwanja kile sijaelewa, kaona nikucheki mwanangu, nikaona sasa utakuwa umelala.
Uliingia wapi? G7 au?
G7 babu, si sijaelewa nikatoka tu. Leo Nimeingia zangu kwa Dennis hapo Classic Pub.
Kwa hiyo kaenda wapi?
Na sijaelewa vile vile nikacheza.
Ah.
Na mshikaji mzee wa kuoa vipi?
Oh. Si alisema leo atakuja, sijui anataka kukuletea shemeji. Yule yuko serious unajua.
Serious wapi ndoa za uganga zile babu?
Kwa hiyo yeye
Yule afikirie nini yule hadi afikirie kuoa? Kwanza na maisha gani yule hadi afikirie kuoa?
anaoa kwa masharti au anaoa mwanamke kamloga, yani sijaelewa.
Kafanyiwa dawa yule babu, wanawake wangapi kapita nao muuni yule. Mimi ndo maana kukubali wewe tu mwanangu, chapa ilali anaondoka mzee wa bata kama yule mtoto wako wa juzi yule.
Mi siwezi kufuga ng'ombe wakati maziwa nakunywa bwana. Ona.
Mwamba taji huyu kweli ndoa anaitaka.
Mwaka huu kadhamiria, umeona kitu hicho?
Ah, mwamba.
Ah, oya, ni mawezo.
Niambie. Niambie.
Oya.
Waje.
Siaka napiga mwanangu.
Naruhusiwa huko.
Eh, wewe ruksa. Eh, ruksa.
Ndo misses au?
Ah, mwanangu. Oya, mwanao anafuga uchebe mwanangu.
Ndo misses.
Eh. Eh.
Mambo shwari.
Karibuni jamani, karibuni.
Oya, vipi mwanangu?
Naona leo umekuletea shemeji live.
Eh, mwanangu. Naona mwanao anafuga ndevu sasa hivi.
Yes, unajua hiyo
Mswali swali suni wewe.
wanapenda sana vitu kama hivi.
Eh? Au shemeji ndo anakuambia hivyo?
Ah, shemeji wapi?
Eh.
Hivi vitu vina wenyewe.
Sawa sio? Sasa mwanangu, niliwaambia mimi kwamba natarajia kufunga ndoa. Mwanangu, kufunga ndoa. Na leo nimeamua nimlete mchumba wangu maskani ili ajue mimi nimetokea wapi.
Karibu sana shemeji.
Yeah. Karibu sana, umependeza.
Hebu shemeji tukuone kwanza hapo, simama hapo, zunguka kidogo hivi.
Bwana, mbona masiara unapiga kwa kweli rafiki yangu?
Ah, tumuone shemeji. Tuone ndugu yetu alikuwa wapi, zunguka kidogo hivi.
Anaitwa Chioma bana.
Ah, hongera bana, hongera sana.
Eh.
Bwana, wewe kweli alikuwa na haki ya kuoa.
Kwa staili unaweza ukao.
Mimi niseme nini tena? Shemeji.
Shemeji rudi bana, tushakuona. Karibu sana.
Uganga wako mkali.
Ah.
Hajaipeleka kwa mganga.
Na uzuri unachangia.
Kweli pesa imeuza utu wetu na binadamu wamejawa na tamaa, wamepoteza utu wao na hawajali umri wao, hawamwogopi Mungu wao, wameriski maisha yao, wanakesha.
Kodi hapa.
Karibu. Nzuri, shikamoo mama.
Vipi ndugu yangu?
Safi tu. Karibu mama.
Shakaribia. Vipi, nimekuja kupata hela yangu ya kodi?
Mama, naomba tu unisamehe. Yaani bado mambo yangu hayajakaa sawa.
Siku ile umeniambia nikuvumilie wiki moja. Leo tena nakuja unasema hujapata hela. Kwa hiyo tunafanyaje?
Hii jimbo la sasa hivi bonge la jimbo mwenyewe.
Toa jimbo, tunajua dansa yako ni
au sio? Familia. Haya twende. Oya mwanangu we. Piga kofi moja mwanangu kwa dogo Dula. Piga kofi moja kwa dogo D. Haya piga chini mwanangu, twende chini. Mwanangu kama choga, kama choga, kama choga mwene to kama choga. Twende juu mwanangu kwa chini, shika kwa huru mwanangu kwa chini. Amka juu. Twende juu. Twende juu. Mapela mapela wanangu mapela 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 wanangu mapela. Shike kiuno, shike kiuno, shike mabega, shike kiuno, shike mabega. Vute karibu mwanangu, vute karibu, vute karibu mwanangu, vute karibu. Cheza naye mapela wanangu, mapela wanangu. Ile mwanangu sikia, mwanangu sikia, mwanangu kuna bonge la mission, Afu kuna bonge la hela.
Au vipi? Au vipi? Baridi tukae chini hapo sasa.
Mimi nakupanga lamani.
Tuchili sasa, unaongeaje kwa tumesimama? Baridi nipange hapo mwana.
Oya mwanangu sikia. Wa familia. Kuna mademu hapo kati mwanangu ukiwakuta.
Ndiyo nilikuahidi. Kuna kitu nilikuwa nategemea lakini mambo yameenda, si unajua tena. Kwa hiyo naomba unisamehe tu mama yangu.
Kwa hiyo nitavumilia mpaka lini? Mara kwanza umesema nivumilie. Tena awamu hii tena umeniambia tena nivumilie. Kwa hiyo niwafanyeje jamani? Mimi ninachotaka ni hela yangu ya kodi. Kama hamna hela basi mtafute nyumba sehemu nyingine.
Hapana mamangu, usiseme hivyo. Naitafuta tu hapa, labda nipe siku 3 tu nitakuletea hela yako.
Sasa nakupa hizo siku 3. Nikija hapa nisipokuta pesa yangu hapa unahama. Sijui umenielewa?
Sawa mama.
Nimemaliza.
Haya. Mimi hata sikusindikizi maana niko napika pika hapa.
Kweli pesa imeuza utu wetu na binadamu wamejawa na tamaa, wamepoteza
Hivi mwanangu kifo cha mende baba chapo.
Leo na la fofofo Baridi tu hayo madele.
Oa, sikia mwanangu. Pale mwanangu kuna mahela, wana hela wale mademu, alafu wana matambo makubwa kinyama familia.
Sasa sikia. Pale mtaani kwenye kuna sawa sawa, mwisho tunaingia tuna transition, jua mimi sipendi, unajua michongo yangu imenyoka.
Mwanangu, kwa niamini.
Baridi sikia, masuala ya nyongo.
Nyongo kwa msaidizi
baba.
Kama pale kama serikali mimi mtendaji wa kila kitu
nimemaliza. Baridi. Sasa sikia tunafanyaje?
Sikia, tukifika pale mwanangu tunasebenza matambo yote. Na wale wana hela. Kama vile mnachapa hela, tunakutana maskani, tunamegeana kila mtu kiofsa.
Baridi mwanangu nakubali au vipi?
Uhakika babu.
Sijai kukupinga.
Au si. Sasa mambo yangu yale yale babu. Tunaenda pale tunasebenza kila mtu, tunakutana maskani, tunamegeana kiofsa.
Au vipi?
Hamna kuchomana na kuaminia mwanangu, misheni kale. Oya, haipingwi.